Karibu, karibu.
Ah, asante, asante. Wema kabisa.
Wema ndugu yangu.
Sasa bwana, kwa maelekezo ambayo nimepata kule, nadhani ndo hapa kwa Wakusmata.
Ya Wakusmata Muganga. Ndo hapa, ndo hapa.
Basi sawa. Bwana ndugu yangu bwana, mimi nilikuwa naomba unisaidie. Nilikuwa naomba unisaidie bwana.
Hapa tunaua watu kwa njia ya dawa, tunakupa mafanikio, tunasafisha nyota. Umeona bwana, tunaweka blue tick, tunafanya kila kitu.
Ah, sasa mimi hapa sitaki blue tick wala sitaki naniliu. Mimi hapa nachotaka dawa moja tu ya kuongeza Hamna, mimi sifanyi kazi, sijaajiriwa.
Kumloga bosi wako.
Mimi nachotaka nijiongeze urefu. Mimi mfupi sana ujue. Wewe mwenyewe si unaniona.
Yaani
Nataka dawa ya kuongeza urefu. Yaani nishachoka kuwa mfupi, nipate dawa ya mimi kuwa tall, yani mrefu, giant yani.
Wewe ndugu yangu una masiala kweli wewe.
Hamna.
Yaani dawa kuongeza urefu? Da, hiyo dawa hamna bwana.
Hiyo hamna hiyo.
Hiyo hamna ndugu yangu. Hapo hata hivyo nafikiri mimi mganga basi. Nilikuwa nazuga zuga ila umenifurahisha kweli bwana. Ah, waganga wana changamoto. Kumbe yani kuna dawa kuongeza urefu.
Wewe unatafuta maisha.
Mimi mwenyewe natafuta tu maisha.
Una chochote?
Sina chochote. Kujitafuta. Ah, hiyo dawa hiyo sidhani kama ipo.
Basi fresh, mimi acha nikomae na ufupi.
Haya poa. Kurefuka majaliwa ndugu yangu. Sasa hapa dawa ni tayari. Ehe, dawa tayari. Kwa nyie mnaweza mkaendelea tu na ratiba zenu, msiwe na wasi, msiwe na shaka, kila kitu kimekaa sawa.
Kwa hapa chochote akiingii, silaha yoyote hapa igusi.
Silaha yoyote haingii, yaani wewe uchomwe na mwiba, kiwembe, kisu, nini nini haingii, bullet haingii.
Una uhakika?
Uhakika nao 100%. Yeah.
Tuijaribu hapa hapa hii dawa.
Au sio?
Eh.
Hapo labda tungetafuta kisu.
Jaribu.
Wewe kisu una
Mimi kisu sina, sina.
Hata ile yenyewe linafaa likipigwa ile moja la shingo mwanangu jinsi poa ile.
Mpige. Sasa mimi kwa kuwa nimemaliza ni waage.
Ile Ile kitia hapa
Sasa. Lakini wewe naye si unayo dawa kama hiyo, una kinga?
Kinga mimi nayo, mimi sinapigana sana na wachawi. Yaani wachawi, majini. Kinga mimi nayo. Niwezi.
Fresh hapa tumjaribu hata huyu mwenyewe mganga kwa sababu kama kinga yeye mwenyewe anayo inabidi tumwanze wewe kwanza. Hapa yani kabla hatujaondoka tunahakikisha ukweli tunao. Hapa sio mbaya.
Yaani mmesikia? Hii bora yani nyie Umeona nyie si ndo mnapiga kazi?
Sasa mganga tulia kwanza.
Yaani mngejaribiana nyie kwa wenyewe kwa wenyewe.
Wewe unayo pia dawa isiyo hivi.
Mimi paka wachawi wenzangu. Wachawi wenzangu wanga nini? Waganga kama
Jaribu piga piga mwanangu, piga.
Mmesikia?
Piga piga piga.
Piga dawa nakupiga wewe dawa unakuwa unampenda au unampiga huyu dawa anakuwa anakupenda wewe. Kwa hiyo mnakuwa mnapendana.
Yani hapa dawa mimi naitaka, sawa. Huyu ana birthday yake leo yani. Ana birthday yake. Kwa hiyo ameniambia, baada ya kuniambia nikamwambia sikilizia kwanza. Birthday mimi naimaliza mwenyewe kiwa wanaume, naimaliza kibingwa. Sasa nimekuja kwako wewe unimalizie birthday. Pale nataka kuwepo na mabuffet. Unajua kwanza ukumbi uwe mzuri. Sijui umenielewa? Mabuffet ya kutosha, kuku nini, ile fresh cake hilo kubwa nini. Dawa hizo si unazo?
Yaani mimi nichague ukumbi, niweke kuku
kwenye mabuffet yale.
Kwenye hiyo shughuli.
Biriani nini, wewe nipigie hilo. Dawa hiyo hamna hiyo?
Niweke kuku kwenye sherehe, nichague ukumbi.
Ya.
Ah, hizo dawa hamna.
Hamna hiyo?
Yaani mimi nikafikiri labda niroge, labda muona bwana nikupe dawa fulani hivi. Mapenzi yenu kidogo ulimbwata fulani hivi.
Ah. Mimi nikajua rafiki yangu unaweza kapiga ramli nini midawa ikawepo nini leo kacheketua kawa na mazingira msosi, keki, champagne kwa sababu je mimi sina hela mwanangu. Afu hapa mpenzi anatamani sana nimfanyie siku yake ya kuzaliwa. Ndio maana nimekuja kwako mganga, kama tunachinja kuku Tunachinja nini upige ramli?
Kwa hapa mizimu ulikuwa unaifanya. Wewe una hela mizimu ulikuwa unailipa nini?
Sasa si ndio baadaye kwenye party naweza nikarudishiwa hela na nikakurudishia mganga. Wewe fanya hivyo.
Sema nyie mngeondoka tu. Mnatania mizimu kweli tena nyie mngeondoka.
Ah.
Mngeenda naweza nikampiga mtu jini bure hapa kageuka kuku nikamla mwenyewe.
Sasa sawa. Sawa. Ah, asante ndugu. Wai gani ndugu yangu?
Mimi niko safi. Ila nyie tu wakubwa wamewaona kwamba mna shida.
Ah, mimi nina shida kweli na mwenye shida huyo hapa. Huyu ndo mwenye shida.
Sisi tushaziona shida zenu. Japo mnaweza kuzielezea.
Ah, umeshaziona shida zetu.
Tushaziona.
Basi acha nikuelezee. Ah, hapa kikubwa huyu bwana, huyu mwanamke unamwona? Huyu azai. Yaani hajawahi kushika mimba toka ipo na mimi, yani tuna miaka 3. Hajawahi huyu kushika mimba. Kulamba ndimu hajawahi, kutamani udongo hajawahi. Yaani vitu vya mimba yeye hana kabisa.
Simama, simama. Simama.
Yaani dalili zozote hana. Sasa najiuliza mimba iko wapi?
Kaa.
Eh bwana, azai.
Wazai.
Huyu azai. Kwa hiyo huyu ndo mwenye shida. Mimi sina shida yote mganga. Huyu nilikuwa naomba umsaidie huyu ili tupate mtoto.
Sasa hapa hamna shida, usiongee sana, mizimu inajua. Mizimu inajua. Cha msingi hapa wewe tu ndo kielele kuja hapa, ilibidi aje mwenyewe.
Yaani mimi nisingekuja.
Kwa hiyo wewe unaweza kuondoka hapo ukamwacha kwa ajili ya dawa. Kesho uje umfuate jioni. Baada ya hapo mnaweza mkakaa mkasubiri miezi 9 au 6, utaona tu mimi. Huyo akae hapa kwa ajili ya dawa.
Kwa hiyo ina maana hizo dawa hazihitaji mimi niwe na mume wangu.
Uwe mwenyewe.
Ah, mganga. Mbona huo mzigo? Leo mzigo nikuachie tu mimi.
Umeshtuka.
Haiwezekani.
Umeshtuka.
Mke wangu tudoge. Ah, tudoge. Twende utazaa tu, atazaa tu.
Wewe Umeshtuka.
Nimekujua. Twende tu mke wangu.
Labda kuna engo hujapiga.
Hamna. Haina noma mganga.
Poa bwana ndugu yangu.
Haya.